Gharama za maisha ya wananchi katika kata ya Milo wilayani Ludewa mkoani Njombe zimepanda kutokana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara ambayo imeharibika na kushindwa kupitika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. NJOMBE TV imefika katika kijiji cha Mavala kata ya Milo na kuzungumza na wananchi.
Kwa jina naitwa Eliza Luoga. Kwa kweli tuna changamoto kubwa ya kuhusu barabara, sio siri, kwa sababu kuanzia Kigasi mpaka Milo ni kama kilomita 16, 15. Tunapata shida, magari hayafiki, vitu vinazidi kupanda bei. Tunaenda kuchukua kwa bodaboda, bodaboda yenyewe kutoka hapa, kutoka Mavala mpaka Mlangali wanatuambia bodaboda 15,000, 18. Sasa ni changamoto, vitu vinazidi kupanda bei kuhusu barabara kwa sababu vitu havifiki.
Nini kifanyike sasa?
Tunaomba Rais atusaidie. Tunasikia eti kuna kama tumepewa, yani tuna mchakato wa kusafisha barabara, lakini tunaomba sisi waongezewe, kama tumepewa kama kilomita 10 ngapi, lakini tunaomba tuongezewe, watulandie hata kuranda barabara. Bodaboda na trekta ndio inayotufanya tusafiri. Matrekta ndio yanayotufanya tutoke hapa tusafiri mpaka Mlangali. Mlangali ndio tunapanda mabasi.
Kwa kweli inashindikana, wakati mwingine tunatembea kwa miguu au ndio ukikwama kule unatafuta trekta ndio tunapanda hizo. Kwa hiyo ni shida kubwa sana kuhusu usafiri.
Hivi rais wetu sasa hivi Mama Samia Suluhu anakuangalia. Unapenda nini hasa akufanyie wewe ukiwa kama mkazi wa huku Mavala?
Tunaomba msaada ikiwezekana, tuangalie ili atusaidie tuweze tutengenezee hii barabara ili tuwe tunapita kwa usalama. Maana hata ukiwa na shida kule, umepata matatizo, kusafiri hapo inakuwa ni shida, huwezi. Na kutembea kwa mguu ni mbali hapa. Kama mimi ni mzee nitatembea nifike mpaka Mlangali, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tunaomba msaada sana.
Asante sana. Majina nani vile?
Naitwa Mary Mgaya.
Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita zaidi ya 15 kufika barabara kuu ya Njombe Ludewa hutegemewa kusafirisha wagonjwa kwenda kituo cha afya cha Milo na Rugarawa.
Mchungaji Dimira Moses Sanga wa Kanisa Anglikana Diocese ya Njombe. Changamoto kubwa ya barabara ni kutokana na viongozi wengi wa serikali kutokuwafikia wanakijiji. Kwa hata wanakijiji wakichimba mitaro na nini, kutokana na kutokuwa na kuwekwa, kama huku ni kokoto tu. Kokoto zipo humu vijijini, sio za kununua, lakini kwa sababu watu wa kuhamasisha bwana tulete tupete kifusi tuweke ni ngumu. Kwa hiyo TARURA inafanya kazi, lakini ufanyaji kazi wake ni kidogo, kwa sababu hata wale wanaofanya kazi za TARURA ni wale ambao pia uchumi wao ni mdogo, hata wakikwaa bado tena barabara inaharibika, kwa sababu tangu walipotengeneza TARURA ndio walileta ubovu zaidi kuliko awali ambapo TARURA haikufanya.
Mnapata madhara gani sasa?
Madhara si kama hivi, tumelima viazi haviwezi kuuzika, mazao yote hayawezi kutoka kwa sababu tumekuwa kama kisiwani. Kama barabara imeshafungwa imekufa, ina maana mazao yote hatutauza, hatutaenda mjini, hatutakutana na watu wageni ili tubadilishane mawazo, tufanye biashara, inakuwa ni ngumu. Na saizi tumeshakuwa kisiwani. Na barabara iliyobaki ni moja ya kutoka Njombe mpaka Ludewa, hiyo ndio inayopitika, lakini za vijijini zote karibu robo tatu zimejifunga.
Wakazi wa Mavala mnazungumza nini kwa Mama Samia ambaye ndio rais wetu kwa sasa?
Wakazi wa Mavala nafikiri sisi cha msingi kama anatuona na kutusikia, pengine angehamasisha hawa viongozi wa mkoa wa TANROADS waende kwenye vijiji na kata waone adha hizi, maana TANROADS kwenye mikoa yetu ipo. Changamoto hii sio ya kumaliza Samia. Mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa mkoa na mkuu wa barabara wa TANROADS wa mkoa wanaweza kuzimaliza. Sasa kwa sababu sasa hawa ni ngumu kuzimaliza, ndio maana tunamwambia rais pengine anaweza kuwapa changamoto akatembea.
Barabara ya Mavala kwa mara mwisho nakumbuka imelimwa lini?
Barabara ya Mavala kwa mara ya mwisho kuna miaka sasa huu ni mwaka wa 4 tangu lipite greda rafu, mwaka wa 4 halijapita tena. Kwa hali hii, kwa sababu wagonjwa wengi ninashindikana, kinachotakiwa ni kubeba kwenye mianzi, tafuta kachera, funga, mwingine anabeba mbele, mwingine nyuma, kufikisha hospitali. Lakini uwezekano wa kutembea, watu wana magari, watu wana pikipiki, lakini kutokana na uhaba wa barabara basi wanatakiwa wengine wanafia njiani na wengine wanakufa wanajifungulia njiani kutokana na hali ngumu ya barabara. Aina ya wakandarasi wanaowekwa, kifusi wanachoweka wanaweka kidogo mno, wanahitaji kuchukua fedha nyingi, lakini Kifusi kipo, lakini wanaweka kidogo, layer ndogo mno, na hata ule upana wa barabara unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wanachimba barabara ndogo, kwa hiyo uwezekano wa magari ni machache, magari hayazidi 5 yanayotembea, na huku hakuna magari ya tani 10, ni tani 5 na basi. Lakini bado zinaharibu kwa sababu wanachimba barabara chini ya kiwango, wanatengeneza kifusi chini ya kiwango, wenyewe wanachukua fedha, na sisi huku wanakijiji hatuna uwezo wa kufanya utaalamu kwamba hapa mmechakachua, hapa imekuwaje, ndio tunashindwa.
Gea, amani haipo juu ya barabara hii kwa sababu magari hayapitiki, usafiri hakuna, mazao watu wanayasomba kwa trekta, lakini bado hata trekta yenyewe inanaswa katikati ya barabara hii. Kwa maana hiyo ni changamoto kubwa sana, sijui tutajinasua vipi. Nikikumbuka hii barabara toka aitengeneze Bwana Boimanda kipindi cha nyuma kilichopita, karibu miaka mingi imepita. Kwa hiyo wanafukua fukua tu mifereji, lakini hakuna kifusi kinachoingia tena pale kama saidi ya wana yule Boimanda alipoondoka. Sababu unaweza kupeleka mgonjwa Milo, lakini inabidi apelekwe Lugarawa, ni shida kubwa. Ndio tunapambana hivyo hivyo, mara magari ya kwa njiani wasukume, mara trekta livute magari, livute mabasi, hivyo hivyo ndio shida tunayokwenda nayo.
Hii ni shida ya miaka yote au ni mwaka huu pekee?
Ni mwaka huu sana sana, mwaka huu. Miaka ya nyuma kidogo afadhali ilikuwa ni sehemu sehemu, lakini kwa mwaka huu karibu barabara yote kutoka Kigasi mpaka kufika Milo ni shida.
Meneja wa TARURA mkoa wa Njombe Bwana Ibrahim Kibasa akizungumza na Njombe TV ofisini kwake amesema barabara hiyo itafanyiwa matengenezo ndani ya kipindi cha mwaka huu wa fedha.
Katika halmashauri ya Ludewa kwa upande wa TARURA tunatekeleza miradi kama 9 hivi kwa sasa, japo kuna miezi kama mitatu minne mvua zilikuwa zinanyesha katika eneo hilo kwa wingi zaidi, hivyo kufanya kazi za mitambo kutokuweza kufanyika kama inavyofaa. Lakini hilo eneo la Milo Amani tunafahamu kwamba barabara ina changamoto, wananchi wanashindwa kutoa mazao yao katika maeneo husika, hasa kipindi hiki kilichokuwa na mvua nyingi. Lakini sisi kama TARURA tayari tulishampeleka mkandarasi kwenye eneo hilo, anaitwa Ngogo Engineering, na kipande ambacho kina shida zaidi katika eneo hilo tunafahamu kwamba kinaitwa Kigasi Mavala, kama kilomita 5, na tayari tumekwisha kumwagiza mkandarasi aende afanye marekebisho haraka inavyowezekana. Mkandarasi huyu alikuwa ameanza matengenezo maeneo mengine ya mkataba huu, lakini kutokana na hali ambayo tumeiona katika eneo hilo, basi mkandarasi hivi karibuni tayari nafikiri amekwisha anza kuhamisha mitambo na kwenda kufanya marekebisho kwenye eneo hilo ambalo lina shida zaidi.
Kutoka kijiji cha Mavala, kata ya Milo, halmashauri ya wilaya Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale, Njombe TV.